Kuna vitu ambavyo ukisoma Biblia kwa mihemko vitakuchanganya. Warumi 10:13 inakupa ujasiri fulani, si ndio? Haya, niambie inasemaje Warumi 10:13?
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Ndiyo. Kwa kuwa kila neno kila, kuna aliyesazwa hapo? Kuna aliyesazwa hapo? Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. So ukiwa kwenye pito lako na ukaenda na ile andiko, unajiona kama una haki. Kwa sababu andiko linakuambiaje? Kwenye pito lako lolote au kwenye gumu lako lolote, kuna wakati ambapo utasema hivi, acha nisimame na neno la Mungu la Warumi 10:13. Nasemaje? Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. So ukienda mkuku na ile neno kwamba mbona Biblia imesema kila, so na mimi ni mmoja wapo, na mimi ni kila sasa. Si ndio jamani? Kuna watu 20 wako pale. Alafu akasema hivi, kila atakayekuja kwangu nitampa chakula. Manake na vyakula vya watu 20 tayari. Lakini nimesema kila. Sio wote mje kwangu. No, kila. Manake kama unataka njoo, kama hautaki, lakini ninacho kukupa kama ukija. There is difference between whoever and everyone. So mko kama 10. Nimesema yeyote atakayekuja kwangu au kila atakayekuja kwangu nitamsaidia. So katika 10 na msaada wa kuwasaidia wote 10, lakini atakayejisikia kuja nitamsaidia. So anasema kila atakayelita jina la Bwana ataokoka. Okay, tunabaki hapo. So kila mmoja pamoja na mwenye dhambi, si ndio? Sipo kwenye neno la kila hapo. So pamoja na mdhambi anaingia hapo, si ndio? Mzinzi anaingia hapo, mwongo anaingia hapo, kwa sababu neno gani? Kila. Tumeliona eh? Mathayo 7:21. Sema chekesho linaanzia hapa. Mathayo 7:21 nasemaje? Umeona hilo chujio hapo? Kuna watu mpaka sasa bado akili hazijaamka. Imagine. Kwenye Warumi 10:13 tumeambiwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Awe kahaba, awe mzizi, awe mwongo, awe mdhambi, akiliitia jina la Bwana anafanyaje? Ataokoka, si ndio? Lakini ukija hapa 21, mambo yamebadilika, kiulizo mambo yangu eleza ya sasa. 21 anasemaje hapa?
Si kila mtu.
Si kila. Kule mwanzo amesema kila. Ndio maana Biblia yenyewe mnaisoma hayapi matokeo, kwa sababu mnaisoma kwa wenge, hamuisomi kwa mafunuo. Kule ameshakwambia kila atakayeniita mimi nitamsikia. So maana yake kahaba akiwa pale anaenda kuuza mwili wake, hajapata wateja, ana haki ya kusemaje? Baba, leo naondoka bila wateja. Kwa andiko hili ana haki ya kupewa wateja kwa andiko hili. Kwa sababu anasema kila atakayeliita jina la Bwana, atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Neno kuokoka maana yake ni kutoka kwenye hali ya mateso au hali ambayo inatakiwa ya mateso kuja kwenye hali fulani ya usalama. So sikuwa na wateja, maana yake sijaokoka. Nikipata wateja nimeokoka. Nilikuwa naumwa, sijaokoka. Nikipona nimeokoka. Mimi ni kahaba sasa, sina wateja, sijaokoka. Nikipata wateja kwa funuo huu nimeokoka. So Warumi 10:13 inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Wewe unasoma hilo andiko, unabaki na dhambi zako, unaenda mbele za Mungu. Baba, ulisema kila atakayeliitia jina lako ataokoka. Nami nakuja mbele zako e Bwana, nami nakuita kwenye changamoto yangu hii. E Bwana, naomba unisaidie. Una haki huna? Kwa andiko hili una haki huna? Unayo. Njoo Mathayo sasa 7:21 anasemaje? Si kila. Kule ameanza neno kila. Huku anakuja na neno si kila. Najua naongea na watu ambao akili zenu zinawaza kwa hapa. So ni ngumu kuelewa kwa ukubwa huo, kwa sababu ungeelewa ni vitu vya msingi ungeandika vitakusaidia mahali. Maandiko yote mawili ungeandika. Neno la kwanza ungeandika Warumi 10:13 alafu kaandika kila, ukaachia hapo. Alafu kaandika Mathayo 7:21 ukaandika si kila. So hapa nasema hivi, si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye yule afanyie mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. So hapa nakuchambulia, ndiyo nimesema kila, kwa maana kila mmoja anao uhuru wa kuja kuniomba. Kila mmoja, awe mdhambi awe mtenda maovu, ana haki kuja kuniomba nimuokoe. Lakini wokovu wa kwanza wa Warumi 10:13 ni wokovu wa kutoka katika dhambi. Sio mkwamo wa biashara kwa wewe mwenye dhambi.
Kwa hiyo mwenye dhambi, lakini I wish I could have time to explain these things to you. Ndio maana watu hawashiki mafundisho yangu sana, ni magumu inawezekana. Kwa sababu tayari nishakuchanganya. Warumi ya kwanza sio ya watu, ni watu wote, lakini haifanyi kazi kwa watu wote. Warumi ya kwanza inamtaka kila mtu aichambue kulingana na mazingira alionayo. So Warumi ya kwanza ya kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Manake we kama una dhambi, una haki ya kwenda, lakini unaomba hiki tu kimoja, naomba unisamehe dhambi. Wewe imeishia hapo. Ukiwa kwenye biashara itafanya kazi. Wewe una dhambi, kwako inatumika kwenye moja tu, kusamehewa dhambi. So Baba, naomba unisamehe dhambi, ishia hapo hapo. Ukitaka kuomba biashara usitumie hiyo, haikufai. Unahamia kwenye nini? Kwenye Mathayo huko. So Warumi 10:13 ni kwa mwenye dhambi kutaka kutengeneza na Mungu wake. Mlokole ambaye tayari hana dhambi akitaka kuitumia anaitumia kwenye nini? Kila aliite jina la Bwana ataokoka. Ndio namjua Mungu wangu vizuri, lakini kuna kamkwamo ninako. Akienda mbele za Mungu anatolewa kwake yeye kwa sababu hana dhambi. Si kila aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyie mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. So kwenye issue ya kuingia kwenye ufalme wa mbinguni sio kila. So nimeokoka mbali na moto kwa sababu ya Warumi. Ili ni kumsamaha tu. Kwenye issue ya kuingia mbinguni ni afanyaye mapenzi. Kumbuka kufanya mapenzi sio kuishi maisha matakatifu. Kufanya mapenzi ni kufanya sawa sawa na Mungu alichokuitia. So umeokoka, hujafanya kazi ya Mungu, mbinguni huendi. Umeokoka brother, hujafanya dhambi, ila kuna jukumu uliambiwa ulifanye duniani hukulifanya. Wewe unafanya kitu kinaitwa rebellion, umeasi. Mbinguni huendi. Ndio maana anasema mtu asiyezaa matunda humkata. So mbinguni hutaingia kwa sababu umeacha dhambi. Mbinguni unaingia kwa sababu kuna kazi ya Mungu ulipewa, kuna ajenda ulipewa ukaitimiza. Labda itokee bahati mbaya au neema, kama jamaa wa msalabani pale. Alikuwa ni motoni moja kwa moja, lakini tiketi yake kuingia mbinguni alikatia pale. Wewe leo hii unasikia habari za Mungu na kuna kazi Mungu amekupa uifanye duniani hapa, unaifanya kilele mama. Mbinguni huingii hata kama una dhambi hata moja uliyofanya. Kwa nini? Wewe umesahau kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Yona. Yona alifanya dhambi gani? Yona hakufanya dhambi yoyote. Alikataa tu kwenda kufanya kazi ya Mungu. Imagine, hajazini, hajasema uongo, alikataa tu kwenda kufanya kazi ya Mungu, akatupwa kwenye maji ili afe. Mungu akamwambia haufi mzee, mpaka kazi yangu iende. Mungu akamwokoa kule kule. Sio kama umeelewa vizuri hapo. So kuishi maisha matakatifu peke yake haitoshi, kwa sababu umeambiwa kwenye kuingia kwenye ufalme wa Mungu lazima ufanye nini? Mapenzi ya Mungu. Si hapa. Wengi wataniambia siku ile Bwana Bwana, siku ile Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Tumetendea wapi maovu sasa? Mimi nimewapa mkahubiri injili, mnahubiri baraka. Mkakemee uovu, mnahubiri baraka. Nyinyi mnaona mlikuwa mnafanya kazi yangu? Hapana. Mimi nimewaambia kakemeeni maovu yanayotendeka. Nyinyi nasema pokea baraka, pokea majumba, inuliwe kwenye biashara yako, inuliwe kwenye ndoa yako. Hiyo injili haikuwa ya kwangu. Ni kweli mlikuwa mnahubiri, ni kweli, lakini mlikuwa kinyume na alichowatuma mkafanye. So unaenda wapi? Motoni. Pepo lijatoka, lijatoka? Limetoka. Nguvu ya Yesu inafanya kazi.
Amen.
So kumbe haishi tu kwenye nimeokoka mimi naenda mbinguni. Umefanya mapenzi ya Baba. So kazi yangu mimi Dennis ni moja tu. Hii injili naisukuma sasa na Mungu anavyotaka, au nisukume kama mnavyotaka nyie? Bila sema siku za mwisho watakuja watu ambao watachagua watakavyokusikia wao. Bwana akuinue, Bwana akutukuze, Bwana alitangaze jina lako mahali popote utakapokaa, Bwana akutende mema. Unamsikia Brian, amen mtumishi, nimekuja na upako juu yangu, upako mara ya kwanza, upako mara ya pili, upako mara ya tatu. Haya, pokea sasa pale, pokea tena pale, pokea nyumba yako. Amen, napokea gorofa. Tukutane kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Majina yakisomwa pale, ulifanya sawa sawa na mapenzi yangu. Hii injili nahubiri ni ngumu. Itafute Tanzania hii injili ya namna hii. Hii unaipata kwa watu wachache, kila Bishop Kabigumila na wengine wachache. Nyie mwanzo mwisho, shetani anayekuroga Bwana atakutetea. Shetani anayekumaliza biashara yako Bwana atakutetea, na kutenga na chuma ulete, na kutenga na ajali. Oh, nina upako juu yangu. Oh, nina upako wa Bwana juu yangu. Na kutangazia kuanzia sasa, Wiki yako imelindwa na Bwana, hautaugua. That is very, very cheap gospel that I will never preach on earth. Injili ya bei rahisi, bei za jioni. Hiyo ni injili ya bei za jioni. Kumbuka yote ni maandiko yanayokuambia haki zako. Matendo 2:39 tunamaliza. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana wetu wamjie. Kwa hiyo ahadi ipi sasa? Utaniita nami nitakuitikia. Ni ahadi ya wote. Amesema kila, lakini kila kwa wale tu walioitwa na Bwana wamjie. Kwa kuwa Bwana wajua walio wake. So Bwana anajua walio wake. Je, wewe anakujua? So unaweza ukakomaa, Baba nimekuita, unisaidie, ulisema unajua walio wako. Ungetaka ujiulize, hivi mimi Baba ananijua? Na unajua kama Baba anakujua, lazima mnawasiliana sasa. Nyie hamwasiliani, kazi yenu ni moja tu. Yaani umemfanya Mungu kama ATM machine. Baba Mungu tazama kodi ya nyumba, akikupa kodi ya nyumba unapotea. Baadaye kodi ada, Baba tazama mwanangu ada, amekupa ada, kwisha. Baadaye ka ugonjwa, Baba tazama ugonjwa. Hamna mazoea ya kuwasiliana. Hamna mazoea ya kuwasiliana. Tatizo.